Konde Boy Jeshi, msanii wa kizazi kipya wa Bongo Flava, anamzungumzia Harmonize, unaweza kumuita Rajabu, akiwa katika hafla hii ambayo imeandaliwa na Young Africans maeneo haya ya Zakhem, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini pia tunafahamu juu ya ushabiki wake aliokuwa nao, licha ya kuwa ni mwanamuziki, licha ya kuwa ni mtu ambaye anatumbuiza katika matamasha mengi tofauti tofauti, lakini mara nyingi amekuwa akitumbuiza matamasha ya Young Africans, na hii ni kutokana na ushabiki wake aliokuwa nao, inakuwa ni rahisi pia kwa yeye kufanya kazi na klabu yake ipendwa. Na tunamzungumzia Harmonize, kijana ambaye amejaliwa kipaji kikubwa cha kuzungumzia mziki, amejaliwa kipaji kikubwa cha kuimba mziki. Tunamfahamu juu ya uwezo wake ambapo alikuwa chini ya lebo ya mziki ya WCB ambayo ipo chini ya mkurugenzi mtendaji wa lebo hiyo ambaye tuna simu mwingine ni Diamond Platnumz ambaye pia na yeye aliwakilisha taifa kwa kimataifa, naye ni shabiki aliye Young Africans. Speaking about Diamond Platnumz, speaking about Harmonize, hizo ni two sides of icon which cannot be separated easily. Ni pande mbili za shilingi ambazo haziwezi kutenganishwa kwa namna moja ama nyingine. Uwepo wa Diamond Platnumz basi ni faida kubwa kwa Harmonize, lakini pia uwepo wa Harmonize ni faida kubwa kwa Diamond Platnumz, kwa maana ni watu ambao ni dependability, ni watu ambao wanategemeana kwa namna moja ama nyingine. Tunafahamu vema juu ya of course amsha kuelekea siku ya Mwananchi, ni maandalizi haya kuelekea Mwananchi Day ama siku ya Mwananchi ambapo Harmonize anatarajia kushuka dimbani pale katika dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha anawapa furaha, anawaonyesha furaha mashabiki. Lakini pia tunazungumzia juu ya uwepo wa baadhi ya wasanii watakaoweza pia kutumbuiza katika hafla hiyo akiwemo Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki amini wasanii wengine wengi wakina Nandy na so many Bongo Flava artists will also be a part.